Hello beautiful viewers of Pashwa TV and Shims Media. Leo tumekuja kutembea Vihiga County Village ambayo inaitwa Vitembe Village, na tumekuja kwa huyu Gen Z ambaye amekuwa akitrend sana. Inasemekana kwamba hapa ndipo mahali alikozaliwa na hapa ndipo mahali ambapo amekuwa hadi akawa mtu mzima. So hapa tuko na the uncle ambaye amekuwa mlezi wake, amekuwa mtu muhimu sana kwenye maisha ya Bradly Marongo. So karibu sana kwenye interview hapa kwenye media.
Asante sana.
Labda kwa jina lako wewe ni nani?
Mimi naitwa Crispo Kikuyu, ni mzaliwa hapa Vitembe. Nimeishi hapa, nimekulia hapa, maisha yangu yote ni hapa. Ehe.
Na labda hili jina lako Kikuyu, unajua tuko Western, watu watashangaa wewe linakujaje?
Hii jina nilipewa na wazazi wangu. Mimi nimekuwa nikajipata naitwa Kikuyu. Sasa nimejivunia kuitwa Kikuyu hapa Maragoli. Ndio ni jina la familia, tuko wengi.
Okay, so labda tuingie kwa story ya huyu jamaa ambaye anaitwa Bradley, huyu Gen Z ambaye watu wengi wamekuwa wakimistake kwamba yeye ndio leader wa Gen Z. Unajua alionekana pale kwenye maandamano wakasema, wakaanza kumuuliza wewe ndio leader?
Ni kweli nimemuona kabisa akitrend, lakini sasa kwa saa hii huu ni mtoto wa dada yangu. Dada yangu tumezaliwa naye hapa, amekuwa lakini ilifika mahali akaoleka. Alioleka kule Kakamega ambapo waliishi huko, akazaa kwa watoto wanne. Bradley akiwa mtoto wa last born wake. Sasa Bradley maisha ilipokuwa huko ni kama hawakuelewana vile, wakaachana, akakuja kuishi hapa. Bradley nimeishi naye kama hapa mtoto, akiwa mtoto. Though akiwa mtoto alikuwa bow legged. Alikuwa anakaa bow legged akiwa mtoto, alikuwa mtoto wa furaha. Yaani mpaka saa hii ukimwangalia yeye ni mtu wa furaha tu. Si mtu wa kusema kuna mambo mingi nini ya furaha. Yaani ninampenda, namjivunia maana hatujai kuwa na mtu mrefu hapa. Though kuna wale warefu pia wanakuja, lakini yeye ni mrefu zaidi.
Yeah, sasa kwa sasa hivi inasemekana kwamba yeye ndio mtu mrefu zaidi hapa Kenya.
Hata mimi hata tangu nizaliwe sijaiona mtu mrefu Kenya. Yeye ndo wa kwanza. Kabisa kabisa, yeye ndo wa kwanza.
Na kuna hiki kitabu kinaitwa Guinness World Records. Nadhani atakuja kuingia hicho kitabu. Kuna kitabu ambacho kinawekwa watu ambao ni wa maajabu zaidi, labda mtu amevunja rekodi fulani, labda kwa urefu, kwa mbio, wanaingizwa pale. Akina Eliud wote wako pale.
Ningetamani sana maana at least tafanya sisi tuwe famous pia. Licha yetu atakuwa famous, lakini pia sisi hapa tutajulikana. Maana ni vile Mungu akipanga hizi vitu wanga zinakuja tu. Unajua sisi tuliona labda yeye vile anakuwa mrefu, tunashangaa huyu sasa mtoto wetu tumfiche awe ni mrefu sana tumfiche, kumbe ni baraka zake Mwenyezi Mungu ametuletea. Unaona? Sasa tunajivunia hiyo. Hata akiwa kwa hiyo kitabu si vibaya. Tunatamani.
Ataingia. Na labda hebu guzia masomo yake ilikuwaje? Hapa ndio amezaliwa na akasomea wapi?
Kuzaliwa alizaliwa Kakamega, lakini alikuja akiwa hapa mdogo. Masomo amesoma, amekuwa akisoma pale Ikumba Primary. Hapo ndo masomo yake ilianzia primary na akakuja kumalizia hapo Ikumba Primary. Hapa ukiteremka pale Majengo, on the way to Majengo hapa juu kidogo, karibu na Mdasa, majirani wa Mdasa hivi.
Oh, pale karibu na Mdasa. Na labda haukupata ripoti kwamba alikuwa bully, kwa sababu lazima alikuwa mrefu kwa wanafunzi wengine. Hukuwahi pata ripoti kwamba amechokoza wanafunzi hawa?
Ni ukweli yeye alikuwa anachokozwa mingi, lakini sasa yeye ni mtu alikuwa anapenda amani. Si anachokozwa, kuchokozwa alichokozwa.
Oh, yeye mwenyewe alikuwa anachokozwa.
Na kwa sababu ya mwili yake haungemchokoza sana, wewe mwenyewe unaogopa tu. Lakini kumchekelea ile kawaida walikuwa wanamchekelea, hiyo kesi tulikuwa nao kila wakati, anamchekelea. Hata most of the time unakuta anasema siendi shule kwa sababu ya watoto wananifanya hivi. Unaona? Lakini yeye hakuwa mtu wa kuchezewa kila wakati.
Kwa hivyo yeye urefu wake ilikuwa tu security.
Security yake, urefu yake ni security yake kabisa kabisa.
Na alisema kwamba alikuwa head boy.
Hapo sasa unajua mimi nimeishi tena nje. Sasa akiwa kwa masomo yake I wasn't around.
Okay.
Yeah.
Na labda kuna zile interests ama zile michezo fulani, hii mchezo ya shule, labda kuna mchezo fulani ambao uliona kwamba anapendelea sana.
Yeye alipenda football na alikuwa goalkeeper. Most of the time alikuwa goalkeeper.
Sasa kuendelea hapo ndo siwezi elewa, lakini yeye akipenda ni football yeye alikuwa alipendelea kuwa goalkeeper. Yeah.
Okay. Yeah, huyo kwanza hii game inaitwa either volleyball ama basketball. Anaweza kuwa asset sana. Yeah, na nadhani nchi itafanya kitu, serikali hata apate namba kule kwenye basketball ama vipi?
Unajua mimi kulingana na urefu yake ningetamani sana yeye awe basketballer.
Yes.
Unaona? Kwa sababu hii height yake tu ina, yani hata hakuna mwenye atacompete kufika, atafika kwa hiyo goal tu bila hata bila kuruka. Unaona? Ningetamani lazima hizo atapata.
Atawapea zile ma 3 point. Okay, labda maisha yake binafsi labda alikuwa na kwa sababu kwenye interview kuna mahali alisema kwamba alikuwa na ako na bibi na watoto. Labda unaweza gusia hapo kidogo?
Haswa kabisa bibi yake sijamuona, lakini watoto nishaipatana nao. Bibi yake kwa sure sijai kutana naye, lakini watoto au najua wako na wawili wasichana. Yeah.
Wako na wawili so far.
Wawili, so far ako na wawili.
Ehe. Na labda maisha yake kama kijana, unajua kijana anapokuwa, nadhani kwamba ako 27 saizi na ni kijana ambaye sasa anafaa apate usaidizi, labda ajenge mahali, labda plan ni gani? Kwa sababu amegrow hapa, labda nyumbani kwake si kuzuri sana. Hapa plan ilikuwaje? Shamba liko labda hapo nyumbani?
Hapo sasa ningetamani nieleze tu ukweli. Unajua alipoondoka kule akikuja huku babake aliuza shamba. Sasa ikaonekana sasa alipokufa si mimi nilienda kuzika babake. Hata tulienda Bradley mwenyewe, lakini hapo hakuna shamba. Sasa mimi kwa upande wangu nilikuwa natamani sasa vile naweza mjengea hapa, yani awe na mahali pa kuingia. Si vizuri mtu anakosa mahali pa kuingia. Sasa nilikuwa natamani nikipata uwezo hata hapa kwangu nimwekee kanyumba hata kwenye atakuwa anaingia. At least akija na anaingia kwake.
Actually itakuwa jambo mzuri sana. Unajua si rahisi mtu apewe shamba ujombani, na iwapo mtu atapewa shamba ujombani, inamaanisha huyu mtu alikuwa na heshima, alikuwa na ile rapport nzuri na wajomba wake. Na labda so far saizi officially yeye ndio mtu mrefu sana Kenya. Yeah, East Africa ndio sijui, lakini Kenya so far yeye ndio mtu mrefu sana. So labda hiki kina chake cha urefu kinafanana na nani kwenye familia? Labda kuna mtu ambaye ni mrefu vile?
Kwa familia yangu hapa sasa watoto wa Kikuyu walikuwa warefu. Wote ni warefu, wasichana kwa wavulana wote walikuwa warefu. Sasa hao ni maankolo wangu. Wote wasichana, maankolo yangu na anti zangu walikuwa warefu. Lakini hata kama walikuwa warefu, hawakuwa warefu kama Bradley. Bradley naye amezidi. Amewazidi kidogo.
Yeah, nimeona juu ya hiyo urefu, hiyo urefu ni gift. Unajua wanasemanga wasichana wanataka tall, dark and handsome.
Ni ukweli nimeona hata
Leta wake sita hapa.
nimeona hata ikiwa huko majengo, akiwa kazi zake huko majengo, nimeona ile conversation ako na wasichana ndio wanampenda, si uongo, wanampenda, ni ukweli. Wanawake humkimbilia.
Yeah, sana nimeona mtandao umechemka. Wanasema kwamba huyo sasa ndio.
Lakini mimi kwa upande wangu ndio hata kama anapendwa na wanawake, ningependa apate tu mmoja wa kumlinda. Si ati asiwe na tamaa kufuata huku na huku, awe na msimamo pia.
Okay, sasa labda wewe kama uncle Bradley, kuna mainterview mingi sana ambazo amesha attend, lakini bado kuna zenye anaendelea kuattend. Hata sisi tutakuwa naye na inaitwa exclusive naye hapa. Ungependa asaidike kivipi?
Mimi upande wangu Bradley ningepata awe na kwake. Kitu ya kwanza kwake tu kwenye anaweza ingia. Shamba ana shamba. Hapa kama ninasema naweza mpea shamba, ndio mimi na hiyo nini naweza mpea, lakini labda familia wangu pia hawatakubali akae hapa. Sasa mimi ningepanda tu awe na kwake. At least hata kama nikumsaidia ajengewe nyumba, awe na shamba lake. Hiyo ndio kitu, hiyo ndio tu naweza furahia. Yaani nimuone akiwa kwake.
Okay. Labda swali lingine kutoka kwa Shims Media.
So kwa wale watu ambao wako karibu na Bradley sasa hivi Nairobi, kwa maana Bradley ameanza kupokea ubabe, jina lake linaenda juu. Ungependa kuwaambia nini wale ambao wanajiita managers wake kwa sasa hivi?
Mimi kwa saa hii naweza sema hiyo wasimuhadae Bradley.
Bradley kwa kwenye yuko saa hii nafaa awe anajua huyu ndo anaweza nisaidia, huyu anaweza nisaidia, lakini asijiweke hivi vitu ya kupost kila mara, anajipost, at least a limit, awe na mtu mmoja wa kumfanyia kazi, lakini si kila mtu anaweza kuwa manager wake. Afikirie kwanza ndo apate manager.
Advice gani ungempatia Bradley ambaye anakutazama na kusikiliza kuhusiana na kumchagua manager wake? Ni advice gani ungeweza kumpatia?
Advice naweza mpatia Bradley kwa saa hii, ningemuomba rudi nyumbani, tukae chini, tuelezane manager mgani mzuri mwenye anaweza kukumanage wewe. Si lazima usichague mtu yoyote tu ati wewe nini. Rudi chini, kuja kwa familia, tuelewane. Manager anaweza kuwa hata akitoka kwa familia, si mimi ningepanda sana manager atoke kwa familia. Hata kama si mimi, lakini manager atoke kwa familia mwenye anaweza manage Bradley.
Okay.
Yeah.
Mamake tumeambiwa kwamba amesafiri, ameenda jiji kuu la Nairobi.
Yeah.
Na labda unaweza kuwa unaofahamu na kitu ambacho ameenda kukifanya kule Nairobi?
Hapa yeye aliniambia anaenda Nairobi. Though hajaniambia ni kini gani imempeleka huko. Kuongea tumeongea, akaniambia nasafiri naenda Nairobi. Na sikumfuatilia nijue ni nini anaenda kufanya huko.
Kweli.
Yeah.
So kwa sasa hivi Bradley tuseme kwa njia moja au nyingine anaenda kupata vitu vinaitwa deals na makampuni tofauti. Bradley anaenda kuwa na pesa nyingi, tuseme kwa mfano. Wewe kama mjomba wake ambaye mmeishi na yeye, amekulia hapa, ungeweza kumfahamisha jambo lipi kuhusiana na zile pesa labda anaenda kuanza kuzishika kutoka labda alipoanza kupokea ubabe?
Bradley mimi ningemuadvise. Unajua pesa mingi, hata uwe na pesa kiasi gani huisha. Saa hii inafaa afocus na maisha. Asifikirie tu pesa ukiwa nazo hiyo kwa mingi sasa unaweza fanya vile unataka. Saa hii inafaa aweke strategy zake za maisha. Kama akitaka tuseme advice, asikose kuja. Akikuja nyumbani sisi tunampatia advice. Kama anko yangu, hata kama isipokuwa niko na anko makazini wangu wako, kila mtu yuko. Akuje, at least tunaongea. Kwa hiyo kuongea ni kuelewana. Yeah.
Siku kama mbili zilizoweza kupita, Bradley amekuwa kwenye runinga ya Citizen TV na rafiki yetu wa karibu sana Bwana Jeff Koinange.
Yeah. Yeah.
Na Jeff Koinange akamuuliza Bradley swali moja ambalo Wakenya wamekuwa wakilizungumzia mitandaoni wakisema kwamba Bradley hakupewa mawaidha mazuri wakati alikuwa anaenda kwenye interview. Jeff Koinange alimuuliza Bradley, labda ungependa tukufanyie nini katika maisha yako? Sijui kama uliona hiyo interview, kwa maana Bradley alijibu akasema, nataka niwe famous. Wewe kama uncle ya Bradley, ni advice gani unaweza ukampatia mjomba wako kuhusiana na swali la Jeff Koinange wa runinga ya Citizen TV?
Hapo ninashukuru sana kwa hilo swali kwa sababu Bradley alipoitwa Citizen ni kama hakuwa prepared kwenda interviewed. Lakini wangemprepare mapema, ajue, angetuambia sisi pia anaenda kwa interview Citizen, at least tunaongea, tunampa advice kitu anaweza taka. Kuwa famous already yeye ako famous. Hata nikiangalia saa hii amejulikana Kenya nzima. Sasa mimi ningemsihi tu afikirie cha kufanya. Mimi afikirie chenye anaweza taka kufanya. Bradley mwenyewe hata yeye ni mfugaji, anapenda kufuga kuku. Mostly amekuwa nikiletea kuku wake hapa na hata kuku zenye mnaona zikitembea hapa hizi, Bradley amezikuwa zikileta hapa namfugia. Sasa mimi ningependa awe na kwake, atunze boma yake, apate kazi. Yeah.
So advice yako ya mwisho kama mjomba wa Bradley kwa jumla, tunataka umuongeleshe mjomba wako kwa jumla. Kitu cha kwanza utamuongelesha kuhusiana na familia yake, umuongeleshe kuhusiana na sasa hivi anavyovuma Kenya na anazunguka kwenye maruninga tofauti. Yuko kwenye Pashwa, yuko kwenye Shims, yuko kwenye Citizen TV, yuko kwenye NTV. Wewe kama mjomba wake unaweza mpatia advice gani generally?
Haswa mimi ningependa kumwambia kwa advice yeye, ningemwambia hivi. Asiwe mwepesi wa kutamka kitu yenye hajui. At least anakaa chini, anajielewa ndo anaweza kutamka. Asitamke tu mambo yenye haiko. Unaona?
Hata kama kitu muhimu tu ni seek advice kutoka kwa watu wengine. Si lazima, hata kama ni mimi nitakuwa mbali, lakini seek advice kutoka kwa watu wengine, watu wenye wanamzidi, watu wenye washakuwa kwa hiyo industry mbele yake.
Okay.
Yeah.
Ombi lako kwa serikali kumuhusu mjomba wako?
Serikali mimi ningependa tu wampatie huyu jamaa apate kazi. Ni mjomba wangu ndio, apate kazi, apate makao, at least ainuke. Hiyo ndo ningependa tu kuambia, at least wamfanyie kitu.
Ombi lako kwa wanahabari ambao wanamhoji kila wakati?
Sasa ningesema hiyo wanahabari wasimutumie vibaya. Ndio ni kutengeneza pesa wakati mwingine, lakini wasitumie vibaya. At least hata kama watanini wamtumie kwa njia nzuri, si ile njia mbaya.
Hiyo ndio yamekuwa maswali ya Mwana Shims Media. Namshukuru sana Pashwa kwako.
Yeah, so nadhani kwangu maswali yameshaisha. Labda kama kuna mtu yeyote ambaye anataka kuongea na familia anaweza wapata namna gani?
Unless contact yangu iko naweza kama naweza sema kwa hewani.
Yeah, sema namba.
Mimi namba yangu ni 0728765272. Naitwa Kikuyu Crispo Malongo.
Unaweza ukairudia labda ukiongeza alama ya +254.
+254 728 76 52 82.
Asante.
72, not 8, 72.
Kiswahili kigumu.
Yeah.
Okay, thank you so much guys for watching. It has been Zadok Thomas representing Pashwa TV and Shims Media. If you haven't subscribed, please ensure that you click that subscribe button right away so that once we upload videos like this, you'll be the first one to get notified. See you on the next one. Bye-bye.